Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu tena binti na mwana wa mama Afrika. Hii ni sehemu ya pili. Kama ukusikiliza sehemu ya kwanza, hebu itafute kwenye mpangilio wetu wa YouTube. Tunaongelea hii mambo ya mwanzo wa mwaka, mwisho wa mwaka. Nimesema kwenye sehemu ya kwanza nikaa nakataa kabisa kwamba Januari mwaka hauanzi. Lakini sasa okay, kwa sababu tuko tunajua kwamba huu ni mwaka wa Kirumi, ni mwaka wa kikoloni, mwaka wa kizungu. Sawa? Kwa sababu ndio hivyo umesema naanza mwaka mpya, kwa sababu definitely miezi 12 imepita. Ingawaje sio right time. Lakini ili nisikuache tu hewani. Je, umebadilisha nini katika maisha yako? Yaani mambo uliyofanya mwaka jana, kuna jambo umebadilisha? Lazima ubadilishe something. Kwanza tunasema kikubwa ni namna ya kufikiri. Kama wewe ulikuwa sio mmoja kati ya wenzetu ambao sisi tumeshajitambua, tunafikiri tofauti, basi wewe kama ni mara ya kwanza unanisikia au sio mara ya kwanza lakini ulikuwa hujasikia somo hili kwamba lazima tuwe na mabadiliko. La kwanza, of course bado wewe ni huyo huyo, nyumba ndio ile ile, hutasema nahama nyumba ya gari yako inawezekana ndio ile ile, si rahisi kusema nauza tu gari. Kuna mambo ambayo ni muhimu kubadilisha. Wakati wewe kama wewe ni mmoja waliosherehekea mwaka kumalizika. Nakupa tips chache, maybe 5 6. Ndani ya mpangilio wako wa nyumba, furniture zako zilivyokaa lazima zibadilike. Zisibakie hivyo hivyo tu, kochi liko huku, kitanda kiko hivi, friji iko pale. Badilika. Kuna kitu inaitwa feng shui au tusema kwa Kiswahili tunaita feng shui. Yeah? Wachina wako makini sana na mambo haya na vitabu vipo. Kwamba unaposema mwaka umemalizika, afanya mabadiliko. Basi hata ndani ya nyumba furnitures, kitanda kilikuwa kimekaa upande gani, una change. Usikae stagnant, yani ukibaki pale pale ina maana hata mambo yako yatabaki pale pale. Unaweza kuona jambo dogo lakini muhimu sana. Badilisha mpangilio wa furniture ndani ya nyumba yako. Jambo jepesi kabisa. Badilisha diet, namna unavyokula. Kama wewe ni bado uko kwenye chakula ile ya utumwa, ya kula chicken chips, kula vitu vilivyokaangwa, jitahidi as much as possible kupata vyakula ambavyo havijatiwa mafuta, havijakaangwa. Na pia zaidi tafuta kula vyakula ambavyo havijapikwa kabisa. Viko vyakula ambavyo tunaweza tukala bila kupika. Kuna carrots, kuna mfano matunda definitely hayapikwi. Lakini sio matunda tu. Tafuna muhogo. Naona barabarani kama Dar es Salaam hapa naona kina mama wanatembeza muhogo, lakini mtu anaona kama vile kama dharau hivi. Kutafuna muhogo ni tija. Kwa hivyo kuna vitu vinaliwa, vyakula vinaliwa bila kupikwa kabisa na viko vinapendeza. Viazi vitamu. Kwa hivyo jitahidi. Of course matunda sawa, lakini pia kwenye matunda na warning moja. Mpangilio kama tangu mwaka unaosema mwaka jana wote ulikuwa unakula matunda haya mixed. Wanakuweka parachichi kidogo, nanasi kidogo, embe kidogo na ndizi. Stop doing that. Acha kabisa kula matunda yaliyochanganywa. Kula tunda moja. Kama unapenda yote basi at least subiri baada ya dakika 15 ongeza tunda lingine, lakini usimix, hiyo ni sumu kabisa. Yaani ndio mabadiliko katika mwaka huu. Sasa useme kama naanza mwaka mpya, anza na diet mpya. Hakikisha jambo lingine, tip ya tatu, unatembea, unakanyaga ardhi peku peku. Mother Earth. Big up kwa brother Mrisho Mpoto. Sasa si lazima utembee safari nzima maybe kama Mrisho Mpoto. Lakini mimi unavyofanya asubuhi, first thing in the morning nafanya natoka nje. Nakanyaga udongo. Angalau hata kwa dakika 5, ukiweza 10, sawa. Unajiunganisha na Mother Earth. Ardhi ndio mama yetu, kila kitu kiko juu ya ardhi. Hata nyumba tunajenga juu ya ardhi, hata mimea yote inamea juu ya ardhi, hata wanyama wote wako juu ya ardhi, mpaka na samaki. Maana watu wengine wanafikiri labda maji hayako, na maji yako kwenye ardhi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Hiyo ni tipu nyingine. Tipu nyingine ni kwamba wewe huwa unalalaje? Ukilala miguu inaangalia wapi? Basi badilisha mwaka huu, na kuanzia mwaka huu uendelee hivyo hivyo, miguu yako isielekee mlangoni, chumbani huko uliko.
Dangerous. Sisi tunafuatilia watu wote na wachawi na waganga na wataalamu kwamba ukialala miguu imeelekea mlangoni, wewe uko vulnerable, yani hapo uko tayari kuumizwa. Jitahidi kama unaweza kabisa, kichwa ndio kielekee mlangoni. Kama haiwezekani kutokana na chumba na vilivyopangika, lakini at least mtu kama anafungua mlango akutane na kichwa, sio miguu. Aone kwanza miguu kabla, sorry, kichwa bila miguu. Na hiyo ni tip nyingine muhimu sana. Jambo la kwanza kutia ndani ya mwili wako asubuhi siku ikianza ni maji ya vuguvugu, angalau glasi 2. Okay? Sio unaamkia tu kwenye supu. No, anza kunywa maji ya vuguvugu. Unachemsha na pata pata moto kidogo hivi, sio kama chai lakini kiasi kwamba unaweza kutoa hata kijasho hivi. Glasi 2 minimum. Kiweza kufika 4, much better. Ina maana afya yako sasa inaanza huu mwaka mpya wa kizungu vizuri. Utafanikiwa hata usiende hospitali kabisa, kama ambavyo mimi sasa hatuendagi hospitali. Over 46 years sijaingia hospitali kama mteja. Mimi naingia kama kwenda kuwatembelea wateja walioumwa. Sasa na wewe ungana na jeshi letu hili. Ya? Jitahidi sana mwana na binti wa Mama Afrika, tuepukane na hizi. Unajua pharmaceutical companies is a multi-billion dollar project. Wanatengenezea dawa kule sumu ili tule. Ya? Tutafute dawa zote tunazo. Zote, pressure ya kupanda kushuka, vidonda vya tumbo, ya? Dawa zote zipo. Mungu hawezi kutuleta duniani afa asitupe namna ya kuishi. Wote tu, hata mambo ya ukimwi, yani vyote vinapona. Kwa hivyo twende nami tuweze kurudi kwenye ukuu wetu. Ya? Turudi kwenye ukuu wetu. Sisi ni watu wakubwa, sisi ndio tumetawala dunia, ili tuweze kuanza kufikiri sawa sawa, tuweze kurudi kwenye uvumbuzi na kuuliza. Unasema nimemaliza mwaka, je, mwaka mzima umeweza kufika nyumbani kule nyumbani kwenu kijijini ambako bibi na babu yako walizaliwa, ambako vitovu vyao viliangushwa, ambako miili yao imezikwa? Hata kama bibi yako mzaa baba maybe bado yuko katika mwili, lakini je, mama yake, mama ya bibi yako, baba wa babu yako, umekwenda? Watu wengine wanasubiri tu mpaka kwenda msiba, na siku nyingine hata kwenye misiba watu wanazika mijini tu. Oh, sasa watoto wako mjini hapa, si sawa. Nenda, lazima tuzike miili ya ndugu zetu kwao, kwa bibi na babu. Kwa hivyo ni muhimu sana. Kama umesema nasherehekea mwaka, basi sherekea kwa kubadilika. Nenda nyumbani. Mambo hayawezi kwenda vizuri kama hujaenda nyumbani kabisa. Hilo iwe ujione kwamba ni lazima. Kwa wenzangu ambao ni wasomi wa Biblia, tunasoma Biblia, tunasoma Yusufu, yule anayesema aliendaga sijui Misri kapelekwa utumwani whatever. Tunasoma akisema kwamba msiku mkiondokaga Misri ninyi Waisraeli, mifupa yangu msiiache huku. Imagine hilo somo, it might not be historical, lakini ni somo kwa wao waliokuwa naandikiana wenzao, Waisraeli wenzao, wanamaanisha hivyo. Sasa wewe inakuwaje mwili wa ndugu yako unauzika Dar es Salaam wakati yeye ni Mhaya, Mchaga, Msukuma, Mpare? No. Hata kama una nauli, subiri, weke mortuary mpaka mkusanye mpate uwezo mkazike huko. Wewe imagine hilo somo. Nataka kama wewe ni mchungaji, ni pastor, ni padre, na askofu, unawafundisha nini kuhusu mstari huo? Anasema hata mifupa yangu msiiache. Leo sisi tunabariki tu tunazika, ibada ya kuzika tunafurahi. Hata muulize jamani, huko kwao wapi? What advice? Mwambie jamani, kama huyu ni Mchaga, mwili ukazikwe Moshi. Kabisa. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo nasema kama wewe umesema haya, tuseme tunasherehekea mwaka wa kizungu. Sherehekea kwa mabadiliko basi. Jitahidi basi kuanzia mwezi huu sasa. Kama mwaka wote uliopita ukwenda, nenda. Nenda tena kwa bibi na babu wa pande zote mbili na ujombani. Mimi siwezi kwenda Bukoba eti ngaisha tukatoma tu hapa. Ah, no. Lazima niende Kasharazi kwa Bitegeko kule. Nifike kwenye makaburi pale. Unapata connection na mizimu hai yako. Na sio mizimu tu, hata katika maisha kuna kitu kinaitwa wachwezi kwa Kihaya. Sio watu wengine wanahitaji. Equivalent yake ndio malaika. Ndio malaika wa kwenye dini hizi. Kuna malaika wa habari kama Gabrieli, kuna malaika wana shughuli mbalimbali. Israel, si Rafael, ya Mikael. Kwa hiyo na sisi kila watu mnao malaika zenu. Sisi haya tunao malaika wachwezi.
Wa kilimo Jakalembe, kuna Kayura Nkuba, unaona anashughulika na mambo ya radi, kuna Mugasha, unakuta yeye anadili na mambo ya maji. Kwa hivyo hawa hizi spirits zinatuhusu, ni muhimu. Usisikilize tu wao wanakuambia Gabriel, Mikaeli na nini, lakini wewe kwako wanakuita washenzi, wanaita miungu. Hapana, Gabriel, El ni Mungu, kwa hiyo ni God. Kwa hivyo tuendelee kufuatilia, fanya mabadiliko fulani ndani ya maisha yako, kwa sababu unasema umemaliza mwaka, unaingia mwingine, basi kuwe na mabadiliko positive, mabadiliko chanya, namna ya kufikiri, namna ya kuwaza, ili tuishi vizuri bila kuumwa kabisa. Kwa hiyo inawezekana, sisi tumeweza na wewe unaweza. Basi endelea kufuatilia vipindi vyetu na habari hizi, hebu share kwa wengine, tusio wachoyo wa habari. Share kwa wengine wajue mambo mazuri yaliyoko sasa. Hii ni time, mmeona Mheshimiwa Rais wetu Queen Hangaya Samia alivalishwa ngozi ya chui na ameanza, unaona kwamba ameanza vizuri. Mwaka huu amevalisha tena huko Moshi, mwaka jana alivalishwa kule Mwanza, na amesema iendelee kila mkoa. Kwa hiyo unachukua nguvu za chui, chui jike anayelinda watu wake, kwa hiyo anayelinda Watanzania wake kwa nguvu za asili. Kwa nini hawampi bunduki? Wanampa ngozi, anajua nguvu. Kwa hiyo na wewe lazima tuwe na mahusiano sahihi kati ya viumbe wote. Tunasema four kingdoms of creation. Animal kingdom ndio hiyo. Unajua nguvu ya chui, ngozi ya chui ina maana alikuwa haigizi mama, yuko vizuri. Big up Mama Samia. Na sisi tuseme tuko nyuma yako, sisi tuko bega bega kwako, tuko pamoja. Tunataka uanze. Je, wewe umewahi kwenda kwa chief wa kwenu mfalme? Tulikuwa pale watu wengi sana. Watu wa falme na wana wa falme na mabinti wa falme. Wewe mfalme wa kwako unamjua? Sasa kama umesema mwaka umeanza, anza basi kwa hivyo. Next time ukienda nyumbani uliza. Hata kama hujaenda piga simu, mfalme wa kwetu ni nani, mtemi? Watakwambia. Unamsalimu. Unaishije bila kumjua mfalme wako? Unajua mfalme Daudi, mfalme Suleiman. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kutune in kwenye hii channel yetu nzuri tukufu, ikupe habari ambazo hazipatikani vyuo vikuu vyovyote. Ni kwetu kwa Dr. Prince Katega wa Pili.
Action.
Karibu binti na mwana wa Mama Afrika. Mimi ni mwalimu wako wa siku zote Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa Pili. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka Waafrika fikra yetu ibadilike, tuanze kuwaza sawasawa na kama Mungu alivyotutaka tuwe. Sasa hivi kwa miaka mingi tu Afrika tunawaza kwa kutegemea mkoloni anavyotaka tuwaze. Tunawaza kwamba sisi hatuwezi, kila jambo tunamtegemea mzungu. Leo nataka tuongee, huu ni mwezi Januari, tunasema mwezi Januari mwaka 2021. Ingawa naye hatukubali naye mambo ya 21. Kwa nini? Wakati sisi tumeishi hapa miaka zaidi ya milioni 3, almost 4 million years. Kwa nini tunaacha kuhesabu? Ni kwa sababu mzungu hataki tuendelee kuhesabu kutoka nyuma, kwa sababu nyuma yeye alikuwa si chochote. Yeah. Kwa hiyo akaona tuanze upya. Haya ndio tunasema mwaka 2022. Yeah, lakini natakiwa iwe miaka milioni 4 na 2022. Jambo kama hilo. Okay. Tunasema mwezi Januari ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Na nimeona hii niseme mapema tukiwa bado tuko hii tunaita mwezi wa kwanza. Huu ni mwezi wa kwanza wa nini? Nini kimeanza Januari? Sio kweli. Ndio kama tunaishi uongo. Mwaka hauanzi kipindi hiki. Haya sio majira ya mwaka kuanza. Mwaka unavyokwenda ni majira. Majira haya sio sahihi kuyaita eti kuna mabadiliko ya mwaka yameanza. Mwaka, majira yanaanza mwezi wa tatu. Huu tunaoita mwezi wa tatu, March. Ndipo majira yanabadilika. Tunaanza. Wachina wako vizuri. Wao wanasherehekea mwaka mwezi wa tatu. Sisi tunasherehekea Januari. Desemba 31 mwaka umeisha. Hakuna. Nitakupa ushahidi. Akasema da sasa Prince Katega wa pili na ameanza mambo yake. Kama umewahi kunisikia kwenye groups mbalimbali, nimewahi kuyasema lakini sijatoa official video about this.
Na leo ndio natoa. Mimi Mungu aliniandaa akanipeleka seminari, nikajifunza Kilatini. Yaani chofaili huko seminari ni Kilatini tu. Mambo mengine naona yalikuwa mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo nimesoma Kilatini miaka 5. Nitakuonyesha ushahidi kwamba Januari sio mwanzo wa mwaka na Disemba sio mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nenda nami nikuonyeshe namna, kwa sababu hii kalenda tunaitumia ni Gregorian calendar, ni kalenda ya Mrumi. Sasa Warumi wa kale walikuwa wakiongea Kilatini, ndio lugha yao. Sasa hebu sikia wanavyohesabu kwenye Kilatini. Nitahesabu nikishika na vidole ili uone tunavyokwenda. Wao wanasema unus, yani kama moja. Unus, duo, tres, quattro, quinquo, sex, sept, oct, novem, dece. Sex, sept. So, kwa sept ni September. 7. Oct ni 8. Kwa hiyo Oktoba ni 8, sio 10. Novem ni 9. Kwa hiyo November ni mwezi wa 9. Decem ni 10. Kwa hiyo December ni mwezi wa 10. Unaona? Kwa hiyo kama Desemba ni mwezi wa 10, ina maana Januari ni mwezi wa 11. Februari ni mwezi wa 12. Kwa hiyo March ndio mwezi wa kwanza. Yaani hiyo haitaki ubishi, unahitaji kwenda hata sekondari. Unahitaji kujua tu Kilatini ambacho nimekupatia leo. Kwa hivyo unatudanganya ili tuanze kuweka maazimio ya mwaka mpya, tunasherehekea wakati mbingu haziko pamoja nasi. Ni kama unafanya biashara, unafungua duka saa 8 usiku. Alafu unaanza kulaumu Mungu, mbona wateja waje? Hakujapambazuka, hakujakucha. Ya? Kwa hivyo ndio maana nasema tuanze kuweka fikra yetu sawa sawa. Tusienda tu na mkumbo. Kwa hivyo mambo yako hivyo. Hilo niliona niliseme leo ili tujue kwamba wazungu wametutawala katika kila kitu. Kwa hiyo lazima tuamke. Ndio maana nasema amka mwana na binti wa Mama Afrika. Sasa kumepambazuka. Kumepambazukaje? Ya. Tukiangalia kwenye Galactic Time ni siku mpya inaanza. Miaka 2500 ikipita kwenye mzunguko wa galaxies, kuna jambo kubwa lazima litokee. Na sasa hivi ni miaka 2500 imepita tangu tulianza kuvamiwa Afrika. Persians ndio walikuwa wa kwanza kutuvamia. Ya? Wakavamia kule Misri 500 BC au BCE. Leo ni miaka 2500. Kwa hiyo sasa hii ni new age. Ni nyakati mpya, ni new day. Ya? Tumemaliza ile Piscean age. Sababu kipindi cha Yesu kwa tunakiita ni Piscean age, Pisces, alama ya samaki. Ndio maana kama unafuatilia zamani wa Kristo walikuwa wakitumia alama ya samaki. Na ndio maana hata kwenye Injili kuna mambo mengi yanatumia kwa wavuvi, Yesu anaonekana yuko baharini au ziwani. Sasa ile age imepita. Tuko Aquarian age. Huu ni wakati Aquarian age, alama yake ni maji. Maji yako huru. Ya? Kwa hivyo tuko Aquarian age. Kwa twende na age, twende na wakati. Tusirudi nyuma. Huu ni wakati wa kuhoji, wa kuuliza maswali na kuhoji majibu. Kwa nini iko hivi? Kwa nini mnatuambia Desemba ndio mwisho wa ndio mwezi wa 12 wakati tumesikiliza December ni 10? Kwa hivyo nakuacha na jambo hili ulitafakari. Unajua knowledge is power. Na elimu haina mwisho. Usema mimi nimeshasoma chuo kikuu na degree 3. Kwenye vyuo wanachokupa pale wanakukaririsha mambo, hawaruhusu ujue kila kitu. Kwa hiyo mambo yote yako limited. Iko kwenye box huko. Kwa hiyo there is more to know that what is in the circumference of your awareness. Kuna mambo mengi huku. Kwa hiyo mzungu akikutayarisha shuleni anataka ili uendelee kuwa chini, hawezi kukuempower, kukupa elimu ya kuvuka. Sasa sisi ambao Mungu ametuandaa tufanye hivi, tukaenda kwenye elimu ambayo siyo ya mfumo, ndio tumepata kujua mambo haya. Kwa hivyo uende nami tujitambue. Kwenye YouTube channel yangu hii naomba usubscribe na kushare kwa watu mbalimbali ili ujue mambo haya. Tuna kitabu kinaitwa Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Ya. Ukilipia kwenye nambari ya Tigo Pesa 0715 35 30 76, jina ni Katega, utapata kitabu hiki upate maarifa. Unajua hata watu wanaofuatilia maandiko ya Kikristo, sijui kwenye Qur'an kama ipo, lakini Biblia ambayo mimi am a scholar, ya, inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa Ujuzi, kwa kukosa knowledge. Okay, wanatumia neno maarifa, lakini kwa Kiingereza anasema my people perish for lack of knowledge. Knowledge, hajasema mna perish kwa kukosa faith. Hawaangamii kwa kukosa imani, ni kwa kukosa ujuzi, kukosa kujua. Kwa hivyo lazima ujue, tujifunze, lakini lazima tujifunzue. Yaani upakue ule uongo waliotufundisha ili uweze kujifunza upya. Kwa hiyo tulicho nacho ni utapia elimu. Wanasema kama malnutrition, so this is malknowledge. Elimu yetu haitoshi kutukwamua. Tunajifunza mambo tu waliotufahamisha basi. Kwa hivyo naomba sana tujiunge, hili ni jeshi kubwa, tuweze kufanya mapinduzi makubwa ya elimu, hata imani, yani ujuzi, namna yetu. Imagine sisi tunatumia dawa zinatoka Ulaya, wakati sisi tuna miti, tuna mizizi, tuna mafuta, tuna maji. Maji nayo yanatibu. Unaona watu wa Hindi wanaenda pale baharini, ushawahi kuona wanaingia kuogelea kwenye bahari? No, wanakaa pale, wanapata breeze. Maji unasema nayo, yana kumbukumbu, yanajua. Kwa hivyo ufuatane nasi tuweze kuendelea kukupa mafunzo, mafundisho ambayo yana tija, yanatuvusha, tuweze kujua mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu, yatukwamue. Sio tu watu wote mnaenda hospitali, tu wote mnakwenda hospitali, wakati sisi tumeishi bila hospitali miaka milioni 4. Hospitali imeanza kama miaka 130 tu iliyopita. Kwa hivyo magonjwa yote yanatibika. Wewe nitafute ugonjwa wowote tu, nitafute. Tunaye network ya matabibu wa nguvu wa miti, na wengine hawatumii miti. Wengine wanatumia mawe tu. Kama hivyo mshaona nawapeleka tu kwenye maji kama Mtagata kule Karagwe kule Bukoba, Kagera, maji tu. Kuna miamba, kuna miti, mti mnene unakaa pale unapata vibrations, tetema tuli, static energy. Kwa hiyo miamba inatibu, mawe yanatibu, maji yanatibu, na wengine wanaongea tu na mbingu, anakutizama unapona. Hao ndio matabibu wenyewe. Kwa haya tuna neno tunawaita, na nimesikia watu wa Bantu wengi wanatumia hilo neno mbandwa. Ndio manabii wa asili. Akikutizama anajua unaumwa nini na tatizo ni nini. Hebu nitafute, tutakusaidia. Tuna mambo mengi tu, hata mpango wa uzazi tunao, bila kuchoma njiti, bila kufanya chochote. Wewe nitafute tu, unafunga ushanga tu, mambo yamekwisha. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi vya United Kingdoms of Africa. Hii ndio kusema lazima Afrika tujitambue. Jitambue Afrika ndio solution ya maisha yetu Afrika. Tuache kuwa tegemezi wa wazungu ambao ni wababe au ni watawala wetu, colonizers and enslavers. Alafu tunaanza kuwasikiliza watuletee dawa, watuletee elimu, watufundishe. Haiwezekani. Na hata habari za Mungu hata kustawala wao tu, wao watuambie Mungu anataka nini. Ala, kwani Mungu sisi tulikuwa tuongee naye? Come on. Basi tuendelee vizuri na vipindi hivi. Wakati mwingine tutaendelea.